Serikali imesema inakusudia kufanya marekebisho ya sheria ya mfuko wa afya ya jamii CHF kutoka hiari na kuwa lazima, lakini pia uwezekano wa mwanachama wa CHF kupata huduma za matibabu hadi ngazi ya mkoa badala ya halmashauri kama ilivyo sasa. Rose Chapewa ameandaa taarifa zaidi.
Ellen Truda Mbogoro ni meneja wa wanachama wa NHIF. Amesema haya wakati wa uzinduzi wa uhamasishaji wa wananchi kujiunga na mfuko wa afya jamii kwenye kijiji cha Sambwewe, kata ya Itumpi, wilaya ya Mbozi, mkoani Mbeya, akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa NHIF Michael Muhando, na kwamba lengo ni kuhakikisha kila mwananchi anakuwa na kadi ya matibabu badala ya kutoa fedha taslim, ambapo pia amesema mkoa wa Mbeya ni mkoa wa kwanza nchini kwa kuwa na wanachama wa CHF.
Niko kwenye mkoa ambao ni kati ya mikoa inayofanya vizuri na actually ni mkoa wa kwanza. Mfuko wa bima ya afya unajaribu kuangalia uwezekano wa kubadilisha sheria ya CHF kutoka kuwa hiari ili uwe wa lazima, ili wananchi wote waingie na waweze kuchangia na hatimaye waweze kupata matibabu.
Kwa nini tunawahamasisha? Ugonjwa haupigi hodi, ugonjwa hukwambia ujiandae. Ni mara nyingi tumekuwa tukiugua wakati hatuna fedha. Sasa kuondokana na tabia ya kutafuta fedha wakati unaumwa ni tabia ambayo sio sahihi. Tunahitaji kuchangia kabla ya kuugua, ili tunapougua basi twende moja kwa moja hospitalini tupate huduma za matibabu.
Aidha, uzinduzi huu ambao umepambwa kwa ngoma za asili, mganga mkuu wa zahanati ya kijiji cha Sambwewe akisoma risala kwa niaba mratibu wa CHF wilaya ya Mbozi Neema Mgaya anasema wanakabiliwa na changamoto ya vitendea kazi na uelewa mdogo wa wananchi.
Uelewa mdogo kwa baadhi ya wananchi kuhusu umuhimu wa kujiunga na mfuko wa afya ya jamii.
Hii yote ni adhima ya serikali kuhakikisha kwamba wananchi wake wanakuwa na afya bora na salama. Na tutambue tu wananchi, tunapozungumzia maendeleo hatuwezi kuzungumzia maendeleo kwa watu ambao hawana afya bora.
Kutoka katika kijiji cha Sambwewe, Mbozi, mkoani Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.